Mechi ya leo mmeweza kupata ushindi bao 1-0. Clement Mzize anawapa pointi 3. Kwanza kikosi kilichoanza hii leo kinaonekana ni kikosi cha pili. Huu ndio mpango wenu wananchi hivi sasa kwenda na kikosi cha pili kuelekea mwisho wa ligi?
Unajua Yanga ina kikosi kipana sana. Kwanza tuseme namshukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote kwa kutufikisha salama mpaka muda huu na tumepata ushindi, kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naitwa Daudi Yanga, katibu wa wakali wa VIPB, nipo na mhasibu hapa Abdalla Sekeli, Sekeli Junior, ni mhasibu wetu. Tuseme kwa pamoja namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuhusiana na shule ipo.
Shule ipo kwanza, mwambie shule ipo.
Lakini kikubwa kuhusiana na mchezo wa leo, kikosi kilichoanza, mimi niliamini kabisa kwamba ushindi tutapata kwa sababu hiki kikosi kilichocheza leo, hata tukicheza na ndugu zetu Simba mechi inayokuja tunawapangia kikosi hiki hapa. Tusiwatie sana aibu tukawafunga hata goli 3 au goli 3 mpaka 4. Lakini tukisema tuweke ile full muziki ule wa kwanza ule wiki.
Lakini kikosi hiki kimepata ushindi kwa tabu dhidi ya KMC leo.
Haijalishi, unajua sisi tunaenda kwa timing, mpira ni timing. Mpira ni timing, tuna mchezo ambao unakaribia wa kimataifa, lazima wachezaji wapumzike na tumepania lazima tuchukue kombe ile la shirikisho. Kwa hiyo lazima mwalimu awe na mipango yake kwamba anajua mechi acheze huyu na huyu, huyu na huyu apumzike. Ndio
Daudi, gepu linazidi kuongezeka katika ushindani wa ubingwa na nyie tayari mmekwisha weka gepu la alama 8. Nini siri ya mafanikio kwa wananchi?
Umoja na mshikamano, yani kwamba tupo pamoja kuanzia viongozi, mashabiki na wachezaji, tunaimba wimbo mmoja. Pale ambapo tukiona mwenzetu amejikwaa ndako kuna niko anguka, tunamshika mkono kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa pamoja. Hii ndio siri kubwa ya mafanikio ya Yanga, na haya yote yameletwa na uongozi mzima wa Yanga ukiongozwa na rais wa mpira, rais kijana Engineer Hersi, pamoja na makamu wa rais Mheshimiwa Arafat, pamoja na secretariat nzima ya Yanga pale, ndio imeleta mafanikio haya. Tuseme kwa umoja wao na umoja wetu sisi kwa pamoja tumefanikiwa kufikia hapo pamoja na wachezaji.
Inaonekana leo uwanja haukuwa na mashabiki wa kuridhisha kulinganisha na ambao walikuja jana kwa Simba Sports Club. Kwa nini leo hamkuja wengi katika uwanja wa Mkapa?
Unajua kwanza muda, unajua leo ni siku ya kazi. Naamini kwamba unajua, kumbuka mashabiki wa Yanga wengi wana kazi za kufanya, sio wazurulaji. Unaona? Sio wazurulaji, wengi wamesoma.
Kwa hiyo wadhululaji kina nani?
Wazurulaji wale wenzetu ambao kidogo mwenyekiti wao alisema mbumbumbu. Sasa kama mbumbumbu huwezi kupata kazi ya kufanya sehemu yoyote ile. Unaona, kwa sababu utakuwa mzurulaji. Alisema Mheshimiwa Lage, lakini sijasema mimi maneno hayo. Aliwaambia mbumbumbu. Sasa ukiwa mbumbumbu hata uweze kuwa hata kameramani, kwa sababu kameramani kuna button pale inabidi azisome. Anasoma, anajua hapa anabonyeza hapa, anabonyeza, anajua hapa nini nini, anakuja anabonyeza ndo anaipata.
Kuna lugha Kiingereza
Na mic kwenye kuhoji hivyo hivyo, anajua hapa nianzie wapi na hoji nini naanzia nini.
iko on, iko off.
Lazima wamesoma. Lakini akiwa mbumbumbu unaweza kukuta mic akaigeuza badala hivi akaiweka hivi. Unaona, afu akahoja kwa huko au bwana unasemaje? Sasa hivyo vitu kama hivyo viko upande wa pili, lakini kwa watu ambao wamesoma, ambao wameenda shule, kama mpiga picha hapa, kama mpiga picha wetu pale au mtangazaji wetu hapa, mmeenda shule, ndio maana utakuta mnaweza kutambua vitu kama hivyo. Kwa hiyo Yanga wengi hawakufika leo kwa sababu siku ya kazi, tumecheza mechi saa 10. Watu wengi walijua mechi ni saa 10 na saa 1 jioni, na leo siku ya kazi, lakini kutokana na ratiba jinsi ilivyokaa, Yanga leo wanasafiri, tunakwenda kimataifa, tunakwenda kule Mali kama sikosei, tunakwenda kwenye ule mchezo. Kwa hiyo lazima watu wapate kujiandaa, ndio hilo kubwa ambalo limeathiri kidogo kwa upande wa mashabiki kutofika kwa wingi.
Matarajio ya mchezo Mali ni yapi?
Tunashinda.
Nini kinawapa kiburi hicho kwenda Mali?
Yanga ni baba Yanga ile hata tuletee Arsenal. Huyu Arsenal namjua wewe anajifanya anaongoza ligi japo bingwa hatachukua kule Manchester Uingereza atachukua Manchester United. Sio Manchester City, Manchester United atachukua kule. Tuletewe hata yule Arsenal tunamkunguta hapa. Tusipomfunga goli 2 bila 3-1 hapa kwa Mkapa hapa. Tukiletewa labda Man City hivi tuweza tukampiga hata 2-2 kwa kikosi hiki cha Yanga kilichokuwepo. Kuna watu walitubeza tulivyoenda Tunisia kule, tumemtoa Mwarabu original kwao. Wakasema tumebahatisha. Tumekuja tumempiga TP Mazembe Englebert, timu ambayo haijawahi kufungwa Tanzania. Tumemfunga chuma 3. Na ukitaka kujua 3 ni nyingi, wewe agiza chapati 3 uone kama unamaliza.
Chapati sana.
Wewe agiza chapati 3 uone kama unamaliza. Au weka pale
Au salama tatu kama zitatumika salama sasa.
haziwezi kutumika zote.
Mwisho umetumia mbili, moja moja utaondoka nayo au utaitupa kwenye dustbin pale. Sisi tunaelewa bwana.
Lakini nategemea kwa Simba, Simba sawa.
Ah, Simba. Simba mtu atumie salama tatu atumie.
Hawezi, wapate wapi hizo nguvu?
Yaani matairi ya bajaji.
Hawezi.
Hawezi.
Mimi zile 5 labda, unaona?
Yaani pakiti mbili.
Pakti 2 afu inabaki moja hapo.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Ni hongereni kwa mchezo wa leo na niwatakie maandalizi mema huko Mali.
Mimi niwaambie tu watazamaji wa Bongo nini, Bongo News. Endeleeni kufuatilia.
Hakikisha umewafollow.
Bongo.